بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, kama tulivyotangaziwa kwamba siku ya leo tutakuwa tuna muhadhara ambao tutakumbushana au tutadarisishana yale ambayo yanafungamana na dini yetu ya Kiislamu. Na sisi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumeonelea maudhui ambayo tutakuja kuwanasihi ndugu zetu Waislamu kwayo maudhui hiyo. Basi tumeona kutokana na haja ya umma huu katika zama zetu za leo tuje tunasihiane katika jambo zima la kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu tukiangalia katika mujtama, vijana wetu, wazee wetu na ndugu zetu wengi wameghafilika katika swala zima hili la kutafuta elimu ya kisheria, mpaka wazazi hii leo wamekuwa wanatulia nguvu elimu ya upande wa pili, elimu ya dunia, ya mtu kuijua dunia yake, mtu kupata maslaha na dunia yake. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa watu wameghafilika na elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia wazazi wameghafilika na hilo, kuwapeleka vijana wao au kuwahimiza vijana wao katika suala zima la kutafuta elimu ya kisheria. Kwa hiyo sisi tukaonelea kutokana na haja ya umma katika wakati wetu uliokuwepo, tukaonelea tuje tunasihiane, tuelekezane katika suala zima la kutafuta elimu ya kisheria. Ndugu zanguni Waislamu, jambo la kwanza tunatakikana tutambue kuwa jambo la kutafuta elimu ya kisheria ni ibada. Walihadha qala ba'd ulama, na kwa ajili hii wamesema baadhi ya wanachuoni, alilmu salatu sirri, elimu ni swala ya siri, wa ibadatul qalb, Kadhalika pia elimu ni ibada ya moyo, na mtu yeyote atakuwa ni shahidi katika hilo. Kwa yule ambaye atakuwa anasoma elimu ya kisheria, anajifunza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika atakuwa anajifunza mambo mbalimbali ambayo yanafungamana na dini yetu ya Kiislamu. Na upande wa pili, kwa yule mtu ambaye hajifunzi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala haelewi mambo ambayo yanafungamana na dini yetu ya Kiislamu, bila shaka kutakuwa kuna tofauti mkubwa katika ibada zao kwa watu hawa wawili, katika muamala wao, imma wa kibiashara au muamala wengine wowote. Bila shaka kutakuwa kuna tofauti kubwa, kwa sababu siku zote yule ambaye anasoma basi anakuwa ni muelewa, akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwabudu kwa maarifa, kadhalika anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utambuzi, kinyume na jahil, yule ambaye hajui sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika swala hili la kutafuta elimu ya kisheria kuna mambo mengi sana ambayo inatakikana kwa talibul ilmi ambaye anatafuta elimu ya kisheria, au kwa Muislamu ambaye anatafuta elimu ya kisheria, inatakikana ayajue mambo hayo. Kadhalika inatakikana ajipambe kwa mapambo ya kuiendea mambo hayo. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, kutokana na maudhu tuliyochagua, inatupasa tuarifishe maana ya elimu. Al-ilmu lughatan, elimu kilugha, amesema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake ambacho kinaitwa Kitabul Ilm, amesema elimu kilugha naqibul jahl. Elimu kilugha ni kupingana na ujinga. Wa huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman, nako ni kukidiriki kitu kwa vile kilivyo kitu hicho, kukidiriki moja kwa moja. Wastilahan, na kiistilah, huwa ma'rifatu alhaqi bidalilihi, ni kuijua haki kwa dalili. Huwa dhiddu aljahl, nayo ni kinyume cha ujinga. Siku zote yule ambaye ana maarifa, anayesoma kwa watu wa sawa sawa, basi bila shaka lolote lile ambalo yeye analifanya au watu wakimuuliza kwa jambo hilo, basi yeye atakuwa na maarifa kwa ushahidi wa jambo hilo. Atakuwa haendi kibubusa kama yule mtu ambaye hajasoma, atakuwa anasema nimesikia au nimeona watu wanafanya. Lakini yule mtu ambaye atakuwa anasoma elimu kadhalika akawa anajua haki kwa dalili za kisheria, bila shaka yeye atakuwa ni mtambuzi wa haki hiyo kwa mujibu wa dalili zilivyokuja. Ndio maana ahlul ilmi wakasema kuwa elimu kiistilah ni kuijua, ni kuwa na maarifa, ni kuijua haki kwa dalili, nayo ni kinyume cha ujinga. Al-amru thani, jambo la pili ambalo linatakikana kwa Muislamu au kwa talibul ilmi ambaye anatafuta elimu ya kisheria, inatakikana ajue fadhila za elimu na fadhila za wale watu ambao wanatafuta elimu ya kisheria. Tukiangalia fadhila hizi ambazo anazipata yule Muislamu ambaye anasoma elimu ya kisheria ni nyingi sana. Kadhalika ukiangalia adilla zilizokuwa nyingi katika jambo hilo, ametaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua daraja wale ambao walioamini miongoni mwenu. Kadhalika pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua daraja zilizokuwa nyingi kwa wale ambao waliopewa elimu, kwa wale ambao waliosoma wakaipata elimu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja zilizokuwa nyingi sana, kutofautisha na wale ambao waliotangulia katika hii aya wakaamini tu kisha wakaishia hapo na imani zao, basi wao Allah anawanyanyua daraja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja wale ambao wamepewa elimu akasema anawanyanyua daraja zilizokuwa nyingi. Hadhihi al-aya, aya hii tadullu ala fadli al-ilmi wa ahlihi, inajulisha juu ya ubora wa elimu na wale wenye kutafuta elimu ya kisheria. Yaqulu Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema Imamu Ibn Hajar fi hadhihi al-aya, katika kuisherehesha aya hii akasema yarfa'u Allahu al-mu'mina al-'alima, Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua mu'mini aliyekuwa msomi, ala al-mu'mini ghairi al-alimi, juu ya mu'mini asiyekuwa msomi. Wa rif'atu darajat, na kule kunyanyuka zile daraja, tadullu ala al-fadl, inajulisha juu ya ubora. Idhil muradu bihi kathratu thawab, kwani makusudio wa jambo hilo ni wingi wa thawabu. Wa biha, na kwa jambo hilo, tartafi'u darajat wa rifa'atuha, tartafi'u darajat, hunyanyuka daraja, wa rifa'atuha, na kule kunyanyuka kwake, tashmilu alma'nawiyata, inakusanya kiupande wa kimaanawi. Tashmilu alma'nawiyata, inakusanya upande wa kimaanawi, fi dunya, katika dunia, biuluwi almanzila, kwa kunyanyuka manzila, wa husni saiti, na kwa kutajika vizuri. Tunaona leo katika jamii tukiwa na mtu msomi yule ambaye ana maarifa, pengine katika mtaa au katika jamii, watu wanarejea kwake katika masaili mbalimbali, katika kujua ahkamu mbalimbali. Tunaona watu wanapomtaja vizuri katika ulimwengu. Kwa hiyo fadhila ya kwanza anayopata au daraja ya kwanza atayonyanyuka msomi wa dini, kwanza anaipata katika ulimwengu, kama alivyosema Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba kwanza kiupande wa kimaanawi ananyanyuka mtu huyu daraja, ananyanyuka daraja katika dunia, kadhalika kutajika vizuri, watu watakuwa wanamsema vizuri na kumsifu vizuri, kinyume na yule ambaye hana elimu, ima ana elimu ya usanii au ima ana elimu ya wizi na elimu nyingineyo katika elimu zisizofaa, basi unakuta watu Yesu zote watamtaja vibaya kwa wale ambao wenye kuitaka kheri. Lakini tizama kwa mtu msomi aliyekuwa alim, watu wanakumtaja vizuri katika ulimwengu. Kwa hiyo hii ni manzila ya kwanza ambayo anaipata msomi mwana wa chuoni katika hii dunia. Kisha akaendelea kusema rahmatullahi ta'ala alayhi, walhisia, na kiupande wa hisia, fil akhirah, katika akhirah, biuluwi almanzilati fil janna, mtu huyu anakuwa na manzila katika pepo, anakuwa na manzila iliyokuwa ya juu kabisa. Kadhalika mtu huyu anapata sharaf katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni manzila mbili ambazo anazipata alokuwa msomi, ambaye msomi wa kuitafuta elimu ya kisheria anapata daraja la kwanza katika dunia kwa kutajika vizuri. Daraja la pili analipata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ananyanyuka au ananyanyuliwa manzila ya juu kabisa kutokana na kuitumikia kwa kuitafuta elimu ya kisheria alivyokuwa mtu huyu yuko duniani. Wa hakadha qala subhanahu, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wal malaika, na malaika wake wameshuhudia hilo. Wa ulul ilmi, Kadhalika wale ambao waliopewa elimu ya kisheria, wale ambao wasomi wamelishuhudia hilo, qaiman bilqist, hali ya kuwa ni wenye kusimama kwa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tunaona subhanahu wa ta'ala amewaingiza wanawachuoni wale ambao watambuzi katika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wasomi wanaelewa masail kutokana na kutoa muda wao katika kuitafuta elimu ya kisheria. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala amewaingiza wanawachuoni wakilishuhudia jambo hilo pamoja na malaika wake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hii ni fadhila ya wale ambao wenye kuitafuta elimu ya kisheria na wakaipata elimu ya kisheria, wakawa wanawachuoni, wakawa watambuzi katika masaili ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa fadhila hii kuwachanganya katika ushuhuda huo pamoja na malaika wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiziangalia ayat zile ambazo zimekuja kuelezea ubora wa wale ambao wanaitafuta elimu ya kisheria ziko nyingi sana. Kadhalika tukiziangalia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko nyingi sana katika mlango huu. Rawa al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, amepokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yule ambaye ataipita njia akawa anatafuta elimu ya kisheria kupitia njia hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mtu huyu njia yake kwenda peponi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajataja au Mtume sallallahu alaihi wasallam hajabainisha katika hadithi hii kwamba yule ambaye atashika njia ima ya kwenda kusomea ufundi au ya kwenda kusomea jambo jingine lisilokuwa jambo la kutafuta elimu ya kisheria, hakubainisha ar-Rasul alayhi salatu wassalam kwamba mtu huyu basi Allah atamfanyia pesi njia yake kwenda peponi. Lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, tukiangalia hadithi hii, yeye amebainisha kwa yule ambaye atapita njia kwa ajili ya njia hiyo akawa anaitafuta elimu ya kisheria, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu atamfanyia wepesi njia yake ya kwenda peponi. Huu ni ujira au haya ni malipo kwa yule ambaye anayetafuta elimu ya kisheria. Walihadha, na kwa ajili hii, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema ar-rasul alayhi salatu wassalam, talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila muislamu, ay fariidatun ala kulli dhakarin wa untha, kutafuta elimu ya kisheria ni faradhi kwa kila muislamu mwanamke na muislamu mwanamume. Inatakikana muislamu mwanamume na muislamu mwanamke lazima aitafute elimu ya kisheria, lazima amjue Mola wake subhanahu wa ta'ala, lazima amjue Allah subhanahu wa ta'ala, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anapokweshwa katika ibadati mbalimbali, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki ibada. Kadhalika inatakikana awe na maarifa, inatakikana ajue shirki ni ipi, vipi atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha, kwa sababu siku zote yule ambaye ana maarifa ya kuijua dini Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka yeye atakuwa ana uwezo kufanya at-tamayuz, atakuwa anaweza kupambanua ni ipi ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia ibada hiyo. Kadhalika atakuwa anajua Allah subhanahu wa ta'ala Vipi anapokeshwa, kadhalika atakuwa mtambuzi wa kuijua shirki, kadhalika atakuwa mtambuzi wa kujua bid'a, akaweza kujiepusha nazo. Kinyume na yule mtu ambaye haelewi ahkamu za kisheria, hana ilmu. Tukitizama mfano leo katika jamii, wangapi katika mashekhe ambao wanajitangaza kwamba wao wanafanya dawa na anasema dawa yake ni dawa ya kisuna, dawa ya kisheria, lakini akatokea mtu msomi aliyesoma, alijifunza tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika akajifunza ni ipi shirki, anaelewa kama hii ni shirki. Lakini tukiangalia katika mujtamaa wetu tuliokuwa nao, unaona watu wengi wanamkimbilia huyu shekhe, hali ya kuwa dawa yake si dawa ya kisheria. Huu ni mfano hai kwa yule ambaye atakuwa hana maarifa ya dini, bila shaka yeye anakuwa kipofu, haoni. Yeye akimwona shekhe, mtu akajivisha vazi la ushekhe, kavaa kofia na kanzu, anajitangaza yeye ni shekhe, anatoa majini, anasomea, anatoa dawa za kisheria, basi mtu atahiari ende akakope pesa ampelekee huyu shekhe, ampe, amfanyie dawa, anapoteza pesa zake, anaibiwa. Kadhalika pia mtu huyu anaingia katika makosa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii kwa sababu ya jahili, kwa sababu hana elimu. Na ndio maana tukimwangalia al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi katika risala yake ambayo inaitwa Usulu Thalatha, alipokuwa akielezea masala manne ambayo inatakikana kwa Muislamu kujifunza masala hayo kuelewa, akasema masala ya mwanzo al-ilmu wa huwa ma'rifatullah. Jambo la kwanza ni elimu, nayo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima Muislamu ajifunze kumjua Mola wake subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atamwabudu basi na kumshirikisha yeye. Kadhalika akasema wa ma'rifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika jambo la pili ni lazima Muislamu amjue mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi ar-rasul alayhi salatu wassalam anafuatwa? Vipi ar-rasul alayhi salatu wassalam watu inatakikana vipi wamtii ar-rasul alayhi salatu wassalam? Akiweza kumjua mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kisomo kielimu, bila shaka siku zote yeye atakuwa anajihimiza, atakuwa anafuatilia, atakuwa ana hirsi katika hilo, katika jambo zima la kumfuata ar-rasul alayhi salatu wassalam. Lakini kinyume chake, huyu mtu akiwa hana maarifa ya kumjua ar-rasul alayhi salatu wassalam, ndio pale unapomwona mtu huyu anaingia katika bid'a, akiona yeye kwamba huu ndio mwenendo sahihi. Mtu anaweza akatoka huko akaizusha hadithi ya uongo akaitunga, akasema huu ndio mwenendo ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtu yule akafuata ile mwenendo kwa sababu yeye ni jahili, ni mjinga, jahili, hajui kitu, hana maarifa ya kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia akasema al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Kadhalika ni kuijua dini ya Kiislamu kwa dalili. Inatakikana siku yote Muislamu lazima yeye ajue dini ya Kiislamu, aijue kwa ushahidi. Siku zote yeye asiye ana taklid al-a'ma, ana taklidi ile ya upofu, taklid al-a'ma. Yeye ikawa amemsikia shekhe kasema, au amemsikia baba yake kasema, au kakuta watu wanafanya, au kakuta wazazi wanafanya, kisha siku zote anafuata katika dini yake. Anakuwa yeye anafuata siku zote kibibusa, kiupofu, hana ushahidi wa jambo lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, haitakikani kwa Muislamu. Inatakikana kwa Muislamu ajifunze dini yake, aielewe dini yake kwa ushahidi na kwa maarifa ya sawasawa, ili aweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyoamrisha subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema athani, jambo la pili ambalo linatakikana kwa Muislamu kujifunza, akasema al-amalu bih, inatakikana aifanyie kazi ile elimu. Akishasoma huyu Muislamu, basi inatakikana kile alichokisoma akifanyie kazi, isije ikawa kwa huyu mwanafunzi anasoma ayat, kadhalika anasoma al-ahadith, Kwamba zinaa ni haramu, kisha yeye ndo anakuwa mwanzo kwenda kuifanya ile zinaa. Au anasoma katika sharia kwamba riba ni haramu, halafu yeye katika muamala wake wa biashara ndio mtu wa kwanza ambaye anaonekana yeye anakwenda kuikimbilia riba, bali yeye ndo amefungua milango ya riba katika biashara yake. Hivi haitakikani. Inatakikana huyu mtu asome elimu ya kisheria. Jambo la pili, inatakikana aifanyie kazi elimu ya kisheria, aifanyie kazi, akifanyie kazi kile ambacho amekisoma, kile ambacho kimekatazwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ajiepushe nacho, na kile ambacho kimeamrishwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi inatakikana afanye pupa katika kuliendea jambo hilo au kitu hicho. Jambo la tatu ambalo amelisema Al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema jambo la tatu ad-da'watu ilayhi. Jambo la tatu ambalo inatakikana Muislamu kujifunza, basi inatakikana yeye akishamaliza kusoma, kadhalika pia akishamaliza kuifanyia kazi al-ilm, inatakikana ifanyie dawa, awe mlinganizi wa hiyo elimu. Kile ambacho anakisoma inatakikana ende akakifikishe kile ambacho anakisoma, kwa sababu mwanafunzi siku zote ambaye anasoma elimu ya kisheria, basi yeye anakuwa ni kioo katika jamii. Anapokuwa anasoma elimu ya kisheria au inapokuwa Allah amempa fursa ya kutoka nje kwenda kusoma, basi watu katika mujtama wanamwangalia kwa jicho jingine tofauti na yule ambaye hasomi elimu ya kisheria. Na ndio maana ukaona akifanya kosa yule mtu ambaye hasomi elimu ya kisheria, pengine mtu ni muhuni, akafanya kosa katika jamii, na akaja kafanya kosa yule mtu ambaye ni msomi, msomi ana elimu, ana maarifa, au talibul ilmi ambaye anajihimiza katika kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa mtizamo wa watu katika jamii tofauti baina hawa watu wawili. Bila shaka yule msomi watu watamshangaa sana, watamwangalia sana na watastaajabu sana na jambo lake, kwa sababu yeye ni kioo katika jamii. Kwa hiyo talibul ilmi, jambo lingine ambalo linatakikana kwake yeye, inatakikana ailinganie elimu, awalinganie watu katika tauhid, awakataze watu na shirki, awakataze watu na bid'a, awaamrishe watu na sunna, kama vile ambavyo ametaka hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mwanafunzi mwenye kuisoma elimu ya kisheria lazima aifanyie da'wa, ailinganie ile elimu aliyoisoma. Na elimu au dawa, dawa ile ambayo atailingania huyu msomi, lazima dawa itasimama na elimu. La taqumu da'watu biljahl, haiwezekani dawa ikawa imesimama na ujinga. Ikiwa mtu haelewi masail, mtu haelewi al-ahkam, mtu haelewi sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye anataka kuwa shekhe, awe msomi mtu huyu, awe anafutu katika jamii, anatoa fatwa, kadhalika pia awe kiongozi ambaye anaongoza watu katika jamii, haiwezekani. Dawa siku zote haisimami na ujinga, dawa siku zote inasimama na elimu. Ndio maana ahlul ilmi, Allah wahifadhi na wengine warehemu waliokwisha kutangulia, wanasema ukiiona dawa yoyote ambayo imesimama juu ya ujinga, watu katika dawa yao hawajihimizi katika swala zima la kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawalinganii tauhid, hawakatazi shirki, hawaamrishi sunna, hawakatazi bid'a, basi ahlul ilm wanasema juhudi na makosa, haijasimama katika msingi wa ar-Rasul alayhi salatu wassalam. Lazima dawa isimame katika misingi ya kielimu. Na ndio maana tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika Qur'ani akasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haiwezekani Allah anasema wakatoka waumini wote, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, basi na kitoke miongoni mwa wao Waislamu kikundi. Kikundi hichi chende wapi? Allah anasema jambo la kwanza, liyatafaqahu fi din, jambo la kwanza inatakikana wakasome, wakaitafute fiqhi, wawe na utambuzi na uelewa katika dini yao, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndo Allah akasema waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Baada ya kushamaliza kusoma, wakishakuwa na utambuzi, wakishakuwa na maarifa na uoni na fikra katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio warudi waende wakawaonye jamaa zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kusema kwamba jambo la kwanza ndio akalinganie watoto kafanye dawa, Kisha ndipo wasome. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameitanguliza elimu kwanza, kisha ndio katika jambo la da'wa. Hii inaonyesha kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani kwa mtu au haiwezekani kwa watu wakasimama da'wa yao kijinga, hawana elimu, wakaanza kulingania watu wakawapotosha watu, kwa sababu siku zote yule ambaye si msomi anaweza akaiamrisha shari mwenyewe akaona kheri, au anaweza akaikataza kheri mwenyewe akaona anakataza shari. Mifano iko mingi, mitandao katika jamii leo imeenea, watu wanatizama, wanaona. Kadhalika walillahi alhamdu wal minna, leo hii tuna misikiti mingi, watu wanaona. Anaweza akasimama mtu msikitini akaikataza kheri mwenyewe akaona shari, kutokana na ujinga ule ambao yuko nao katika lile jambo. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kutilia mkazo jambo hili la kuitafuta elimu ya kisheria, au Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha kwamba elimu inatakikana itangulie mwanzo, elimu inatakikana ipewe kipaumbele kuliko da'wa, basi Allah subhanahu wa ta'ala ukiangalia katika aya nyingine pale aliposema subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili, sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na walingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akasema ala basiratin, lakini kwa elimu. Siwalinganii watu kwa ujinga, wala siwafundishi watu ahkam za kisheria kwa ujinga, bali nawalingania watu na waita watu kuelekea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walingania kwa elimu, na walingania kisomi, na waita kuja kuwafundisha zile ahkamu za kisheria kwa elimu na kwa maarifa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na sikuwa mimi miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukiangalia mambo haya ambayo ameyataja al-Allama Muhammad au al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi katika hii risala, ukiangalia mambo haya ameyataja na ametilia umuhimu. Kadhalika turudi katika ayat yanatilia nguvu, au zile aya zinatilia nguvu. Kadhalika ahadith, ukirudi kwazo utaziona ahadithi mbalimbali na ayati mbalimbali zinatilia nguvu kauli hii ya al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Walihadha, na kwa ajili hii, bawaba al-Imam al-Bukhari baban, ameweka al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake mlango, akasema mlango ambao unazungumzia babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, mlango ambao unazungumzia elimu kabla ya kusema na kutenda. Kwanza inatakikana kwa Muislamu au inatakikana kwa waumini kwanza wasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe na maarifa katika hilo, kisha ndipo waanze kusema, ndipo waanze kuzungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu jambo la tatu ndipo lifuatie amali. Lazima kwanza wasome, kisha ndipo ije amal, kadhalika pia ije kusema katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani wewe ni mtu ambaye ni jahil, hujasoma, tena jahilul murakkab, ujinga uliopandamana kabisa kwako wewe upo, kisha unataka kuzungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka watu wote kwenye jamii wakusikilize wewe, watu wote katika jamii wakuangalie wewe, hali ya kuwa huna elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wewe utakuwa mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utapotoa watu, utawapoteza watu, utawaamrisha shari watu ukiona mwenyewe ni kheri, kadhalika utawakataza kheri watu mwenyewe ukiona ni shari, kwa sababu huna maarifa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi mtu huyo, yufaqihuhu fi ddin, basi Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufahamu, humpa fiqhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi hakusema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri au anampendelea kheri, alompa mali katika ulimwengu au alompa elimu ya dunia, amempa science, amesomea IT katika mambo ya kompyuta, ni mtaalamu katika upande huo, amempa ujuzi mwingine katika ujuzi mbalimbali, au amempa mali au amempa pesa, amempa majumba, amempa urais. La, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yote haya anayajua, lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hajalitaja hilo katika, au hajataja hayo wala moja katika mambo hayo ambayo yanafungamana na ulimwengu, lakini kataja ufahamu, kataja fiqhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yule ambaye Allah atakuwa anampendelea kheri, basi yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa fiqhi, amempa ufahamu katika dini yake subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi hadha al-hadith, anasema Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi hii akasema, wa hadha yadullu ala anna, wa hadha yadullu, na hii inajulisha, ala anna man lam yatafaqahu fi dinihi. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, wa hadha yadullu ala anna man lam yatafaqahu fi dinihi, na hii inajulisha kwa yule ambaye man lam yufaqihu fi dinihi, na hii inajulisha kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala man lam yufaqihuhu fi dinihi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajampa ufahamu, hajampa fiqhi katika dini yake subhanahu wa ta'ala, lam yurid bihi khairan, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala hajamtakia khairi. Kama anna man arada bihi khairan faqahahu fi dinihi. Imam Ibn al-Qayyim anasema kama vile ambavyo au kama kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, basi amempa ufahamu katika dini yake. Waman faqahahu fi dinihi, na yule ambaye amempa ufahamu, amempa fiqh katika dini yake, faqad arada bihi khairan, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi. Hivi ndio wanavyosema ahlul ilmi kwamba yule ambaye, au wanapoifasiri hadithi hii ahlul ilmi wanaeleza kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, basi amempa ufahamu katika dini yake, kama alivyobainisha hilo ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi. Na wanasema kinyume chake, ikiwa yule ambaye mtu akajiona hana maarifa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah subhanahu wa ta'ala hajampa dini, hajampa ufahamu, hajampa uelewa, hajampa fikra katika dini yake, basi mtu Allah hajamtakia khairi. Hata kama mtu huyo amempa manyumba, amempa mamali, amempa mapesa, au amempa katika elimu nyinginezo katika elimu za dunia, lakini maadamu mtu huyu hajapewa ufahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajapewa uelewa, hajapewa maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu ahlul ilm anasema Allah subhanahu wa ta'ala hajamtakia khairi mtu huyu. Wa hakadha qala Ibn Hajar, na akasema Ibn Hajar katika hadithi hii akasema mafhumu alhadith, kufahamika kwa hadithi hii, anna man lam yatafaqah fi din, hakika kwa yule ambaye hajawa na fiqh, hajatafaqah katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, ay yataallamu qawaid alislam, akawa anajifunza misingi ya Uislamu mtu huyu, wama yattasilu biha, na kwa yale ambayo yanafungamana na misingi ya Uislamu, min alfuru', katika masala ya furu', faqad hurima alkhair, basi mtu huyu amenyimwa khairi. Hivi wanavyosema ahlul ilm. Hii ni manzila na huu ni ubora kwa wale ambao wanaitafuta elimu ya kisheria na wanasoma elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wale ambao hawaisomi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawajapewa manzila hii, hawajapewa fadhaili hizi. Wale ambao wanasoma elimu nyingine, fadhaili hizi wamepewa wale ambao wanaitafuta elimu ya kisheria wanaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakikana kwa sisi kwanza ambao tunasoma elimu hii ya kisheria tusitafute badali tukaanza kuiacha elimu ya kisheria, ima kwa kukatishwa tamaa na watu, au ima kupata changamoto katika njia ya kusoma, au ima kwa namna yote itayokuwa ile, lakini tusitafute badali, kwa sababu tukitafuta badali tukaiacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaingia katika mambo mengine, tutakosa hizi fadhail, itakuwa hatuzipati fadhail hizi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaahidi wale ambao wenye kusoma dini yake dua, wale ambao ndio wale ambao atawapa fadhail hizi. Lakini tukitafuta badali tukaingia katika mambo mengine tutazikosa hizi fadhail. Kadhalika pia upande wa pili, kwa wale wazazi ambao, au kwa wale mama zetu ambao, au kwa wale kaka zetu ambao wanawasimamia vijana wao katika jambo zima la kutafuta elimu ya kisheria, inatakikana waongeze bidii na waongeze nguvu iliyokuwa kubwa katika kuwasapoti vijana wao katika swala zima la kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu leo katika jamii yule ambaye anasoma elimu ya kisheria hana thamani, bali wazazi wengine wao ndio wanamkatisha tamaa. Mwanafunzi anakwenda kusoma, anakwenda darasani, lakini hata kitabu kinamshinda mwanafunzi huyu. Au pia utamuona mwanafunzi huyu yeye hata pesa ya nauli ya kwenda kusoma mzazi wake hampi, lakini mzazi huyu huyu ukimwangalia upande wa pili ana watoto wengi wanasoma sekula, wengine wamefika mavyuo, ana hiari aende akakope ampe mwanawe akasome elimu ya dunia, ambayo elimu ambayo si haramu kuisoma, lakini haina fadhila kama elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au haiwezi elimu ya dunia kufanana na elimu ya Uislamu na elimu ya kuisoma ahkam za Allah Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kufanana. Lakini unakuta mzazi anatilia umuhimu ya kuwasomesha wanawe na kutoa pesa mbalimbali, hata kukopa yuko tayari, lakini ili mradi wanawe wasome elimu ya dunia na wasome wakubwa wanatakikana katika ulimwengu. Lakini anampuuza kijana ambaye kitabu penyewe shilingi 1,000, 2,000, anampuuza mtoto, hampi pesa angalau kama kitabu ndiye akasome. Huu ni msiba. Kwa hiyo yule ambaye analijua hilo, in kunta tadri fatilka musibatu, ikiwa unalijua hilo basi huo ni msiba. Wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam, na ikiwa hulijui hilo basi msiba ni mkubwa zaidi. Na ndio maana tukiangalia katika jamii, mzazi leo anakufa, basi hati hata mtoto mmoja aliyokuwa mwema akamwombea dua, wakati hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kwamba au akamwacha mtoto aliyokuwa mwema anamwombea dua mzazi wake. Utampata wapi mtoto aliyokuwa mwema na wewe hutoi bidii, humuungi mkono mtoto wako katika kusoma elimu ya kisheria? Utapata wapi mtoto aliyokuwa mwema? Ndio pale unakufa, watoto wako wote wamesoma dunia, wanakuwa wanajihimiza katika kutafuta pesa, kutafuta utajiri katika ulimwengu. Hakuna hata mmoja ambaye anakumbuka kwamba wewe kukuombea dua katika ushakufa. Ndio pale unamkuta anakwenda kutoa pesa, anatoa biskuti msikitini, ombe dua na watu wengine, wakati kuna utofauti baina ya mtu akiomba dua na mwanawe, sababu imekuja katika hadithi, na akiomba dua kwa watu na watu wengine. Lakini hili huwezi kulipata mzazi, kwa sababu wewe umepuuza katika uhai wako kumsomesha mtoto wako dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, laqad sa'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi al-karim su'alan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuliza swali katika kitabu chake kitukufu, ani ar-rajuli alladhi ya'lamu walladhi la ya'lam, kuhusiana na mtu ambaye anajua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana maarifa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mtu yule ambaye hajui, mtu yule ambaye mjinga, jahil, hajui chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala aka Allah akauliza swali akasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sema Muhammad, je, hivi wanaweza kawa sawa wale ambao wenye kujua na wale ambao hawajui? Hivi wanaweza kawa sawa? Allah akasema hakika siku zote wale wenye akili ndio wenye kukumbuka. Bila shaka haiwezekani mtu msomi, hata kama utamkejeli, tuambie wewe una elimu gani bwana, umesoma wapi wewe kijana wa juzi, utaniambia nini mimi? Hata kama utamkejeli, lakini hawezi kuwa sawa baina huyu mtu alim msomi anaelewa ahkam katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa sawa na wewe ambaye mjinga hujasoma. Wewe ukipitishwa mbele uswalishe Qur'ani yako na makosa, Ukisikiliza Qur'ani kusoma huwezi, hukumu gani utavuruga huwezi, alafu wewe ukawe sana wale ambaye anajua, haiwezekani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauliza hili swali kutoa tofauti, au Allah anauliza kwa watu wawili ambao mmoja anajua na mmoja hajui, hivi anaweza kuwa sawa? Bila shaka hawezi kuwa sawa. Na swali hili kwa mtu yeyote mwenye akili katika kichwa chake anajiambia mwenyewe kwamba hawezi akawa sawa yule ambaye anajua ana maarifa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa sawa na yule mtu mjinga ambaye hajui katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam as-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi fi hadhihi al-aya, amesema al-Imam as-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuifasiri aya hii akasema, ay ya'lamuna rabbahum, hawa watu ambao wenye kujua, wale ambao wenye kumjua Mola wao. Ahlul ilm ukiangalia ambao wanazitafsiri ayat zilizokuja kuelezea elimu, wote unawaona basi wanatafsiri kwenye elimu ya kisheria. Anasema ya'lamuna rabbahum, wale ambao wamewakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya kwamba hawawezi kuwa sawa baina yao na wale wengine wajinga ambao hawajui, wale ambao wanamjua Mola wao. Wayalamuna dinahu, na wanaijua dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayalamuna dinahu shar'i, na wanaijua dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kisheria. Wa dinahu aljazai, kadhalika pia watu hawa wanaijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya malipo. Wanajua kwamba yule ambaye atakayefanya hivi malipo yake kadha, yule ambaye atakayetenda hivi katika ulimwengu siku ya kiyama malipo yake kadha, wanalijua hilo. Kisha al-Allama au al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi akasema walladhina la ya'lamuna shay'an min dhalik, upande wa pili sasa, na wale ambao hawajui chochote katika mambo hayo au katika jambo hilo, hawaelewi chochote, wao ni wajinga. Anasema la yastawi haula wala haula, hawezi kuwa sawa abadan, hawa na hawa hawezi kuwa sawa. Kama la yastawi al-lailu wan-nahar, akasema kama vile ambavyo haiwezekani kuwa sawa usiku na mchana, haiwezekani. Mchana kuna mwangaza, kitu kikuwa kule utakiona, lakini usiku kuna giza. Kama wewe hujawasha taa wala kitu sikioni kwa sababu ni usiku. Kwa hiyo kuna farko baina ya mchana na usiku, haiwezi kufanana mchana na usiku. Ndio maana huyu mwanachuoni akasema kama vile ambavyo hauwi sawa mchana na usiku, wadhiyau wadhalam, pia akasema kama vile ambavyo haiwezi kuwa mchana, haiwezi kuwa sawa nuru na giza, haiwezi kuwa sawa, walmau wannar. Pia akasema kama vile ambavyo haiwezi kuwa sawa moto na maji, haiwezi kuwa sawa. Moto ukiweka na maji bila shaka moto utazima, haiwezekani kuwa sawa. Kadhalika vile vile haiwezekani nuru ambayo inaangaza inamulikia mtu kule ambapo anapoenda au kule ambapo anakutafuta, alafu kawe sawa na giza ambalo linamzuia mtu asione kile ambacho yeye anakitafuta, haiwezi kuwa sawa. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hadhihi alayat wa hadhihi alahadith tadullu ala fadli alilmi wa ahlihi. Hizi aya na hizi hadithi zote hizi zinajulisha juu ya umuhimu wa kutafuta elimu ya kisheria, au zinajulisha kutokana na ubora wa elimu ya kisheria. Kadhalika pia zinajulisha kwa watu wake wale ambao wanaitafuta elimu ya kisheria. Ndugu zangu Waislamu, al-amru thalith, jambo la tatu ambalo linatakikana kwa talibul ilmi an yatahalla bihi, ajipambe nalo kwa yule ambaye anatafuta elimu ya kisheria, ikhlasu niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Inatakikana kwa mwanafunzi, ikiwa tayari tumekwisha kuelewa maana ya elimu, kadhalika tumekwisha kuelewa fadhila na zile neema na zile thawabu na ujira wanaopata watu wale ambao wanatafuta elimu ya kisheria, kadhalika pia tumekwisha kuelewa utofauti ya baina ya mtu ambaye anasoma msomi na mjinga ambaye hasomi. Inatupasa kuna mambo tuyajue sisi ambao tunasoma au tunaitafuta elimu ya kisheria, ili tusije kukosea.
Katika ile njia ambayo tutaipita kuitafuta elimu ya kisheria. Adhana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiwa tushaelewa masala ambayo tumekwisha kutangulia kuyabainisha au kuyataja au kuyaelezea, inatakikana tuelewe masala yale ambayo yatafungamana na sisi wanafunzi tutapoingia au tutaposhika njia ya kutafuta elimu ya kisheria. Mambo gani ambayo inatakikana sisi tujipambe nayo mambo hayo, ili tusije tukaikosa ile njia ya kutafuta elimu ya kisheria, baadaye ikawa tukaingia katika makosa katika mambo hayo. Jambo la kwanza ambalo inatakikana kwa talibul ilmi ambaye anatafuta elimu ya kisheria, inatakikana ajipambe na jambo zima la ikhlas. Lazima inatakikana kwa mwanafunzi huyu au kwa muislamu huyu aitakase nia yake, amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye anatafuta elimu ya kisheria, lakini lengo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa lengo la kuonesha watu wala kupata umaarufu wala kutajikana. Lengo liwe ni kumtakasia nia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi subhana, kauli yake Allah jalla fi ula pale aliposema, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa hawa isipokuwa maabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, kadhalika wamtakasie dini yake yeye subhanahu wa ta'ala. Kisha subhanahu wa ta'ala akasema hunafa, kadhalika wawe hunafa, wawe ni wenye kumili katika tauhid na kuiacha shirki, wawe wenye kubenzi katika tauhid na kuiacha shirki ya kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia inatakikana, au jambo la kwanza inatakikana kwa hawa Waislamu au kwa hawa wanafunzi ambao wanatafuta elimu ya kisheria, inatakikana wajipambe na jambo zima la ikhlas ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi, na katika hadith an Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanatokana na nia. Nia yako lazima iwe nzuri. Tafuta elimu kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute elimu kwa lengo la kupata shuhra, usitafute elimu kwa lengo la kuonekana, usitafute elimu kwa lengo la kusifikana katika ulimwengu. Tafuta elimu ewe mwanafunzi kwa lengo zima la kutakasa nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sufyanu Thauri, amesema Sufyanu Thauri, Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Anasema Sufyanu Thauri, ma alajtu shay'an, mimi sijapambana na kitu, sijakitibu kitu, ashadda alayya, kigumu zaidi kitu hicho kwangu mimi, min niyyati, kuliko nia yangu. Siku zote mtu ambaye anasoma elimu ya kisheria akishapata maalumati matatu, mawili, manne, basi siku zote inakuwa ana kazi kubwa sana ya kupambana na nia yake. Na hili nakuta linamuingia mwanafunzi, bilisi anampambia kwamba yeye tayari msomi, kwa anataka kumwangusha huyu, anataka kumwangusha huyu, anyanyuke yeye, anataka kuonekana kwamba yeye ni msomi, anataka kufutu kutoa fatwa kuonekana yeye ni msomi. Siku zote yeye nakuta ana atahawur, anapapara katika masala ya dini. Huyu nakuwa hana ikhlas, kwa sababu ile elimu yake yeye anaitafuta si kwa lengo la kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anatafuta elimu kwa kuonekana au kwa kutajikana katika ulimwengu. Kwa hiyo huyu ni Sufyanu Thauri, na bila shaka Sufyanu Thauri na sisi, yeye ni mcha Mungu zaidi kuliko sisi, bila shaka, wala hiyo haina shaka. Lakini yeye anasema sijapambana na kitu, sijakitibu kitu mimi Sufyanu Thauri, kigumu zaidi kwangu kuliko nia yangu. Kwa siku zote mwanafunzi unatakikana uiangalie nia yako katika njia ya kutafuta elimu ya kisheria. Fa in faqada al-ilmu ikhlasa niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala intaqala min afdali at-ta'ati ila ahatti al-mukhalafat. Ikikosa elimu ikhlas ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, ikakosa elimu nia ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, basi siku zote elimu itahama kutoka katika taa zilizokuwa bora zaidi kuelekea katika mikhalafa ya chini, katika mikhalafa ya chini ya kuifanya ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala basi naye mwenyewe kujua. Wala shay'a yuhatimu al-ilma mithlu ar-riya, wala kuna kitu ambacho kinashusha elimu kama mfano wa riya. Kama vile mtu akataka kujionyesha kwa watu kwamba yeye kahifadhi, ni hafidh, anatoa maalumati mbele za watu, au yeye ana qiraa nzuri, kisha anajisifu, anasoma au anasomesha au anatoa khutab au mihadharat, lakini anataka ajisikilizishe watu wanasemaje kuhusu yeye, yeye msomi si msomi, watu wanamsifu vipi? Hii ni riya ambayo itampelekea mwanafunzi kumkatisha imma Allah subhanahu wa ta'ala huyu mtu atampa badala hata njia ya kusoma kwa sababu hana ikhlas, au atampa elimu lakini elimu itakuwa haina kheri na yeye, haina baraka elimu yake. Siku zote elimu yake yeye itakuwa ni mijadala na watu sababu hana ikhlas mtu huyu. Faltazim at-takhallusa min kulli ma yashubu niyatak, basi lazimiana na kujiepusha kwa kila kile ambacho kinatia kasoro, kinachafua nia yako. Fi sidqi talab, katika ukweli wa kutafuta elimu. Kahubbi dhuhuri, kama vile kupenda kujulikana, ukapendwa mashuhuri, watu wakuelewe. Watafawuki ala al-aqran, kadhalika jambo lingine vile vile ikawa mwanafunzi yeye yuko juu ya wanafunzi wenzake. Yeye siku zote mwanafunzi huyu anajua yeye masaili yote, anayajua yeye, kila kitu anataka kuzungumza yeye. Mwenzake akila wajhi mwingine katika masala ambayo ameeleza ahlul ilmi, basi anasema hapana, wana jarhu ya shekhe huyu ndio jarhu, taadili ya shekhe huyu ndio taadili. Mwenzake kachukua kauli nyingine ambayo amesimama ahlul ilmi, anaona hapana, siku zote ndio mjuaji, siku zote yeye nchini kwake lazima yeye ndo aje na kauli, aje aseme nchini hapa ili watu yeye wamsikilize. Kauli ya mwingine yote atakuja nayo, anaona huyu hamna kitu, hata kama amesoma sehemu moja kwa walimu hao hao, chuo hicho hicho, wakapanda ndege moja au wakamaliza kiwango kimoja, japokuwa haina maana kwamba kila wale ambao wanakuwa wana mafungamano katika kusoma basi mustawa wanakuwa sawa kielimu, lakini haina maana kwamba na wewe kila kitu utajua. Hicho kitu hakiwezekani kwamba kila kitu ujue wewe. Kwa hiyo itakana mwanafunzi asiwe juu ya wanafunzi wenzake katika swala la kutafuta elimu. Al-amru al-rabi', jambo la nne, mulazamatu khashyati llahi subhanahu wa ta'ala. Inatakikana mwanafunzi ajipambe na khashia ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanafunzi mwenye kutafuta elimu ya kisheria inatakikana yeye siku zote awe wa mwanzo katika jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Asiwe yeye anasoma dini kisha anakataza watu maovu, kisha yeye ndo anaonekana mtu wa mwanzo kuyafanya maovu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa wanawachuoni akasema, Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale ambao wenye kumwogopa Allah kikweli kweli basi ni wanachuoni. Kwa kadri ya mwanafunzi au mtu ambaye msomi, elimu yake inapokuwa, anaposoma ahkami akajifunza akaelewa makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajiepusha nayo, akaelewa mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, akayafuata mafundisho hayo, inatakikana sote yeye ndiye awe wa mwanzo katika jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu juu yake katika kuifasiri aya hii akasema, kafa bi khashyati llahi, kafa bi khashyati llahi ilman, imetosheleza. Kafa bi khashyati llahi ilman, imetosheleza kwa kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni elimu. Kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala basi imetosheleza kwa hiyo ni elimu. Wa kafa bil ightirari billahi jahlan, na imetosheleza kwa kule mtu kujigamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huku ni mjinga. Kadhalika akasema baadhi ya salaf, baadhi ya wema waliotangulia akasema, laisa alilmu bikathrati riwaya, haikuwa elimu kwamba mtu akahifadhi riwaya nyingi za hadithi, akahifadhi wale ruwat wal ahadithi mbalimbali, akahifadhi rijal wal ahadith, akahifadhi asanid za hadithi. Hii ndio ikawa na elimu kwamba yeye ana maalumati tele katika kichwa. Salafu wanasema kwamba hii haikuwa elimu muhimu, walakin alilma alkhashya, lakini wema waliotangulia wanasema lakini elimu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha qala Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, na namna kama hivi akasema Imam Ahmad, aslu alilmi khashyatu Allah subhanahu wa ta'ala, asili ya elimu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Falzam khashyata Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazimiana mwanafunzi mwenye kutafuta elimu ya kisheria na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alam, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kisiri, kadhalika muogope Allah subhanahu wa ta'ala kidhahiri. Usiwe kwamba wewe katika dhahiri ya watu unajidhihirisha kana kwamba wewe ni mcha Mungu unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiwa peke yako huko sehemu ambazo watu hawakuoni, basi unakuwa wewe wa kwanza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. La, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kisiri, kadhalika muogope Allah subhanahu wa ta'ala kidhahiri. Fa inna khaira albariyati, kwani kwa hakika mbora wa viumbe man yakhsha Allah, yule ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yakhshahu, na hamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala illa alim, isipokuwa msomi. Fa idhan, hivyo basi, fa khairul bariyati, mbora wa viumbe huwa alalim, yule ambaye ni msomi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale ambao wenye kumwogopa Allah kikweli kweli, basi wale ambao ni wasomi wenye kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakawa na maarifa, basi siku zote wao ndio wale ambao watakuwa na hofu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mbora wa viumbe yule ambaye anamwogopa Allah na hamwogopi Allah isipokuwa msomi. Kwa hiyo msomi ndio mbora zaidi kuliko viumbe wengine, kwa sababu yeye ndio mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Hii pia inaonesha hii manzila aliyokuwa nayo huyu mtu msomi ambaye anasoma elimu ya kisheria. Ndugu zangu Waislamu, al-amru al-khamis, jambo la tano inatakikana kwa Muislamu au kwa mwanafunzi mwenye kuisoma elimu ya kisheria ajipambe nalo jambo hilo, nabdul khuyala wal kibriya. Inatakikana kwa mwanafunzi ajiepushe na kibri. Mwanafunzi atakikana ajiepushe na kibri, li'annahu au fa innahu nifaqun wal khuyala au wa kibriya. Kwa hakika jambo hili ni nifaq, na hilo amelizungumza as-salaf wale waliotangulia kwamba kibri hichi kinampelekea mtu katika nifaq. Kwa hiyo tahadhari, tahadhari, fa iyyaka wal khuyala, tahadhari na kibri, fa innahu nifaqun wa kibriya, kwani kwa hakika jambo hilo ni nifaq na ni kibri hilo jambo. Waqad balagha min shiddati at-tawaqqi minhu 'inda salaf mablaghan, na kwa hakika imefikia au Imefikia katika kujikinga zaidi kwa salaf, mafikio ya juu kabisa katika kujikinga na jambo hili la kibri. Wa min daqiqihi, na katika kujikinga ambapo kulikuwa kuko ndani zaidi, ma asnadahu Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi, ni kwa lile ambalo amelekea isnad al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi fi tarjamati Amri al-Aswad al-Ansi, katika au kwa bwana mmoja ambaye anaitwa Amru al-Aswad al-Ansi, annahu kana idha kharaja min al-masjid, kwamba bwana huyu alikuwa yeye akitoka msikitini, qabada biyaminihi ala shimalihi, basi huyu alikuwa akiukamata mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Fasuila an dhalik, huyu akaulizwa kuhusiana na hilo, akasema makhafatan an tunafika yadi, naogopea mimi usije ukafanya unafiki mkono wangu. Qultu, al-Imam Adh-Dhahabi anasema nikasema, yumsikuha khawfan min an yakhtura biyadihi fi mashiyatihi lianna dhalika min al-khuyala. Imam Adh-Dhahabi anasema nikasema anaushika mkono wake kwa kuogopea yasije kapita mambo katika kutembea kwake, kwa sababu jambo hilo ni katika kibri. Wa hakadha an Bakri ibn Abdullah al-Muzani qala, kutoka kwa Bakri ibn Abdullah al-Muzani amesema, sami'tu insanan, nilimsikia mtu mmoja, yuhadithu an abi, anahadithia mtu huyu kutokana na baba yangu, annahu kana waqifan bi'Arafa, kwamba baba yake yeye alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Faraqa, ukaingiwa na ulaini moyo wake, ukaingiwa na ulaini fulani moyo wake. Faqala, akasema huyu baba yake, laula anni fihi, laiti mimi nisingekuwa niko pamoja na watu hawa waliosimama katika viwanja hivi vya Arafa, la qultu, ningelisema qad ghufira lahu, wamesamehewa watu hawa, lakini kwa sababu nimo mimi niko pamoja na watu hawa, sisemi kwamba wamesamehewa, kwa sababu huenda uwepo wangu mimi pamoja na wao ndio sababu mimi ya kuwa wao hawajasamehewa, pengine mimi nina madhambi mengi kuliko wao. Hii anahofia au ulipoingia ulaini moyo wake kutaka kupata kibri au kutaka kujiona, basi yeye amezungumza maneno haya tawadhuan lillahi subhanahu wa ta'ala, hali ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, al-Imam Adh-Dhahabi anasema nikasema, kadhalika yanbaghi lil'abd, hivyo hivyo inatakikana kwa mja an yuzri ala nafsihi, aidharau nafsi yake, wayahdimaha, na aivunje vunje. Inatakikana siku zote kwa Muislamu au kwa mwanafunzi mwenye kuitafuta elimu ya kisheria, inatakikana siku zote yeye ajione hajui, inatakikana siku zote yeye amuone mtu yote ni bora kuliko yeye, asije akajinyanyua. Inatakikana siku zote yeye aidharau nafsi yake, aishushe nafsi yake na awanyanyue wengine, kwa sababu yule ambaye atajishusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamnyanyua. Tukisoma siyar za as-salaf, za wema waliotangulia, au tukisoma siyar za wanachuoni wetu ahlus sunna wal jamaa, tazameni sira ya al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Ukisoma historia yake kwamba ni mtu alikuwa ni mnyonge, pesa ya kununua vitabu ilikuwa inamshinda, karatasi za kuandikia vitabu zilikuwa zinamshinda kipindi hicho. Yaani yeye ilikuwa hana uraia, anahama mara nchi ile mara nchi ile, bali inasemekana alikuwa hana hata msikiti wa kufanya da'wa al-Allama al-Albani, durusu ndio kuzifanyia nyumbani kwake. Lakini tizama leo anatoshinda mimi na wewe, ambao ulimwengu wetu leo umejaa mitandao, umejaa vifaa mbalimbali vya kusikilikana mimi na wewe, lakini yeye anakushinda wewe. Au mimi leo nikitaka kurejea katika masaili, narejea kwenye vitabu vyake, lakini leo sote tunarejea kwake na tunamjua al-Allama al-Albani ni nani, kwa sababu yeye alikuwa na ikhlas na akajishusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamnyanyua. Allah akamnyanyua mwanachuoni huyu, hatima yake leo akitajwa katika ulimwengu mwanachuoni anajulikana na watu wote katika masala ya hadithi, anarejea kwake. Hii inaonyesha kwamba yeye alikuwa hana kibri, kadhalika alikuwa ana tawadhu ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru sadis huwa al-amru al-akhir, jambo la sita nalo litakuwa ni jambo la mwisho katika muhadhara wetu huu, ihtiramu ulama, Waheshimu wanavyuoni ni jambo muhimu sana hili, ambalo leo vijana wengi wenye kuyaparamia mambo katika masala ya kiilmu wanakuwa wanatofukia adabu wanawachuoni katika baadhi ya makosa yao ambayo wameteleza, au muda mwingine kwa ujinga tu huyu mwanafunzi, si kosa lile ambalo ameona yeye, isipokuwa kuna aujuh mbalimbali katika haya masaili, lakini yeye ameona wajihi mmoja kisha anambeza mwanachuoni kwa kumtukana na kwa kumkejeli. Haitakikani kwa mwanafunzi kuwatukana wanawachuoni, liannahum warathatul anbiya, kwa sababu hawa wanawachuoni wao ndio warithi wa nabii. Haitakikani kuwatukana. Na kuna maelezo mengi ya ahlul ilmi katika masala ambayo yanafungamana na wanawachuoni kutokana na jambo zima la kuheshimu wanawachuoni. Au imekuja hadithi ya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawataja kwamba wao ni warithi wa mitume, lakini kutokana na muda wetu tumeamua maisha leo tutafupisha, hatutotaja hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hawa wanawachuoni, wala hatutotaja maelezo ya ahlul ilmi, japokuwa tulielekea tutaje jambo hilo kuhusiana inayofungamana na hadithi hii kwamba wanawachuoni wao ndio warithi wa manabii, na wao manabii hawakurithisha pesa bali warithisha elimu, na hawa wanawachuoni waliochukua hiyo elimu. Lakini tutamalizia na muhadhara huu kwa kuigusa nukta ya mwisho ambayo ni muhimu sana, ambayo wengi sisi katika wanafunzi tumeghafilika nayo pale vijana ambapo wanapowaparamia wanawachuoni wakawakejeli, wakawatukana, wakawasema na wakaona wao kwamba hii ndiyo mwenendo wa wema waliotangulia au hii ndiyo manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kumbe kinyume chake sio manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu kuna maneno makali kutoka kwa wanachuoni wetu wa Kiislamu, kutoka kwa maimamu wetu, kwa wale ambao wanawatukana na kuwabeza ahlul ilmi. Amesema Imam Ibn Asakir rahmatullahi ta'ala alayhi, inna luhuma alulamai masmuma, hakika nyama za wanawachuoni zina sumu. Usizile nyama za wanawachuoni kwa kuwasema vibaya. Wa adatullahi fi hatki astari muntakasihim ma'luma, na ada ya Allah kwa kuvunja stara kwa wale ambao wanawatukana wanawachuoni inafahamika. Waman atlaqa lisanahu ala alulama bithalb ibtalahu Allahu tabaraka wa taala qabla mautihi bimauti alqalbi, na kwa yule ambaye atakayeuachia ulimi wake katika kuwasema vibaya wanawachuoni, Allah subhanahu wa ta'ala atauua moyo wake kwanza kabla ya kufa yeye, ataingia katika maasi. Kama raaina wa kam sami'na fi hadha, mara ngapi tumesikia na mara ngapi tumeona, baada ya miezi miwili au kabla ya miezi miwili nyuma, anajitokeza mtu anakuwa na mdomo mrefu kuwasema vibaya wanawachuoni. Baada ya miezi mitatu tunamwona ameingia katika maasi, anacheza mziki na wanawake hadharani, anakuwa mwanasiasa, anakuwa katibu mwenezi wa katiba ya demokrasia ambayo inakuwa kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia madhara yake, huyu miezi mitatu au miezi miwili iliyopita nyuma alikuwa aliuachia mdomo wake katika kuwasema vibaya wanawachuoni wetu wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akauua moyo wake kabla yeye kufa kwake. Kadhalika, kumalizia, Al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi anasema luhumul ulamai masmuma, nyama za wanawachuoni zina sumu. Man shammaha marid, yule ambaye atakayezinusa nyama za wanawachuoni ataumwa, atapata maradhi. Waman akalaha mat, na yule ambaye atakayezila nyama za wanawachuoni kwa kuwasema vibaya, kwa kuwasengenya, mati, mtu atakufa. Kwa hiyo Allah Allah ya talib alilm, usiwatukane wanawachuoni wala usiwabeze wanawachuoni kwa kukosea katika baadhi ya makosa walioteleza kiwanadamu, au kwa kuona katika masala fulani ya ijtihadia kwamba wewe umewafiki kauli fulani na wanachuoni fulani wamewafiki kauli fulani, kisha ukaanza kuwabeza wanachuoni. Ukiwabeza wanachuoni, Allah subhanahu wa ta'ala atauua moyo wako kabla wewe kufa kwako. Utaingia katika majanga katika ulimwengu, utaingia katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, utaiacha njia ya elimu, njia ya kutafuta elimu ya kisheria, hatimaye utakotokomea katika ulimwengu katika mlengo uliokuwa mbaya kabisa. Kwa leo nitaishia hapa. Hii mada ya elimu ni uwanja mpana sana, inatakana mihadhara mitatu minne, pia hapa tuweza kuimaliza, ni uwanja mpana sana. Lakini kwa yale machache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha kuyazungumza, basi ni tawfik ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo tumeyakosea ndani yake, basi hayo ni kutoka kwa sheitani, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wako mbali na hayo. Amen.